Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Dudu Baya siku ya leo ameamua kuzungumzia hili sakata la msanii Aslay ambalo linaendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia tunafahamu Dudu Baya amekuwa ni master ambaye anazungumza vitu vinavyoeleweka au vitu vya ukweli. Anawafahamu sana hao wasanii na ndio maana mara nyingi akizungumza kuhusiana na wasanii, wasanii wanamchukia, wasanii wanajisikia vibaya kwa sababu wanajua tu Dudu Baya anafahamu vitu vingi sana katika sanaa hii ya mziki. Yupo katika gemu muda mrefu mpaka ameamua kuachana kabisa na mziki, ameamua kutulia zake, kupoa zake, lakini huwezi kumwambia lolote kuhusiana na hao wasanii. Ndio maana msanii akiwa amenunua gari, basi waandishi wanamtafuta Dudu Baya kumuuliza lile gari kweli au amekopa. Dudu Baya anazungumza ukweli, maisha mengine yanaendelea. Sasa hili sakata la Aslay, Dudu Baya ameamua kulizungumza na ameamua kueleza kitu gani ambacho kinamtafuna msanii Aslay, kitu gani ambacho kinasababisha msanii Aslay anapitia katika kipindi kigumu kama hiki cha kufanya show za chaka tu chaka, tena ameenda kufanya huko Kongo, jambo ambalo limewaumiza mashabiki wa Aslay kwa asilimia kubwa sana. Dudu Baya ameamua kuzungumza kwa upande wake na ameamua kueleza kitu ambacho kinamtesa Aslay, anakuambia ni mzazi mwenzake Tessy Chocolate. Kwanza kabisa Dudu Baya anakuambia kile kipindi ambacho Tessy Chocolate aliweza kufanikiwa kupata mtoto na Aslay, kwa kipindi kile Aslay alikuwa hana kitu, lakini pia ukiangalia hata kile kipindi wameanzisha mahusiano, Tessy Chocolate alikuwa mdada fulani hivi wa kawaida tu, mwembamba fulani. Sasa baada ya kuwa na Aslay, Aslay kipindi kile hana kitu na Tessy Chocolate akamvumilia. Baadaye Dudu Baya anakuambia Aslay alipopata pesa sasa akaanza kumsahau Tessy, akaanza kwenda kula na wanawake wengine, jambo ambalo likawa linasababisha Tessy analalamika kwa asilimia kubwa na kumwambia kwamba Aslay, kwa nini unanifanyia hivi, mimi nina mtoto na wewe, mambo kama hayo. Lakini Dudu Baya anakuambia hao wasanii wakipata pesa sio wale watu tena wakula na watu ambao wametafuta nao hizo pesa, wanaenda kula na watu wengine tofauti kabisa. Na akamtolea mfano Diamond Platnumz. Unajua Diamond mtu ambaye alihaso naye kuanzia chini katika sanaa yake ya muziki ni Wema Sepetu, lakini baadaye alipopata pesa, alipopata jina, akaamua kumwacha Wema na kuendelea na wanawake wengine wakina Hamisa, wakina Zari, hao ndio ambao walifaidi mafanikio ya msanii Diamond Platnumz. Na sasa hivi Dudu Baya anakuambia kipindi ambacho Aslay anakipitia anastahili kukipitia hicho kipindi, kwa sababu kipindi amepata pesa alienda kula na wanawake wengine, na kipindi alikuwa hana pesa Tessy Chocolate alimvumilia kwa asilimia kubwa sana. Sasa Dudu Baya anakuambia ni kama vile laana, hawa wanawake ukisababisha tu chozi lake moja likaweza kudondoka na Mungu akaliona, basi inakuwa laana kwako, hata kama ukitafuta ukipambana, unashangaa tu haupati. Sasa Dudu Baya anakuambia Aslay anatakiwa kupiga goti na kuja kumuomba msamaha Tessy Chocolate, kwa sababu endapo Tessy Chocolate akafungua moyo wake na akamsamehe, huenda mambo yakawa mazuri kwa msanii Aslay, kwa sababu anakuambia ni laana ya Tessy Chocolate. Alimzalisha dada wa watu alafu akawa hamtunzi, akawa hela zake anakula na wadada wa chuo kama hivyo, connection zinavuja, mambo akawa ni mengi sana. Tessy amemvumilia kwa vitu vingi sana msanii Aslay, lakini Aslay yeye kwa kipindi hicho alikuwa haelewi, na sasa hivi anaelewa kabisa Tessy alikuwa ni mwanamke mzuri, mwanamke ambaye wangefanya naye malengo mengi sana, kwa sababu Tessy sasa hivi ameweza kutangaza kumsamehe Aslay na anatamani sana warudiane. Na Dudu Baya amedai kwamba Tessy Chocolate ana moyo mzuri licha ya yote ambayo Aslay amemfanyia, lakini yeye bado amerudisha moyo wake nyuma na kuweza kumsamehe Aslay na anataka sasa hivi waweze kurudiana. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza? Tuachie maoni yako, lakini pia usisahau kubonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa neno subscribe.